Awali akizungumzia ajali hiyo iliyotokea Machi 22 katika kitongoji cha Mgongola B kata ya Kwamgwe wilayani Handeni mkoani hapa, mhandisi wa njia za reli kanda ya Tanga Shedrack Masawe amesema kuwa mabehewa hayo yaliokuwa yamesimamishwa yalitembea yenyewe kwenye njia ya reli na kukutana na kiberenge hicho.
Kwa hiyo hapa sasa ndipo walipokutana ile troli pamoja na haya mabehewa matatu ambayo yalikuwa yamekimbia, na ndipo ajali ilipotokea, na wale watu wote watano ndio wamepoteza maisha.
Na hapa naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Atashasta Nditiye akatoa maelekezo kwa mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa.
Katika kipindi hiki ambacho serikali inafanya jitihada za kufufua miundombinu mbalimbali ya usafirishaji, hatuhitaji kupoteza mtu yoyote. Kwa hali hiyo tumepata maumivu makubwa sana. Kwa hiyo tunahisi kwamba kuna uzembe umefanyika, na nimekwisha mwelekeza mkurugenzi wa TRC aunde tume huru, tume huru kabisa ndani ya siku 7, siku 5 za wiki, tupate taarifa nini kilichotokea sasa, kwa sababu sio kitu cha kawaida sana behewa likaanza kurudi nyuma lenyewe, lazima kuna kitu.
Sisi kama taasisi tumeyachukua yale ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameagiza kuunda tume huru. Hili jambo liletwe lijulikane, kwa sababu ni uzuri vile kwamba kujua kilichotokea ili kwamba janga kama hili tena lisijirudie.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.